Ya maiti. Hawa majamaa wako na madharau, hawako na madharau, lakini mwaka huu tutawaonyesha hiyo madharau watakomesha. Na nimemwambia mtu ya kitendawili, please, hata kama wewe ni mtoto wa naibu wa rais, please punguza madharau kidogo. Hata kama sisi tunavaa mitumba, bado sisi ni Wakenya. Ama namna gani, my friends? Neguo, watu wawache madharau. Kenya ni yetu sisi zote, na tumesema watakuja kujua kazi ni kazi, wera ni wera. Na jambo la tatu tumesema lazima tupunguze gharama ya chakula, vile nimesema, kwa kuwasaidia wakulima wetu waweze kuzalisha chakula ya kutosha. Katika mpango wetu tumesema tunaweka ile inaitwa minimum guaranteed return, ili mkulima awe na uwezo wa kuzalisha chakula, chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Mnajua matatizo tuko naye watu wa Kanairo, hawa majamaa wengine kina Kitendawili na wenzake hawajawahi kulala njaa hata siku moja, hawajui kulala njaa ni nini. Nyinyi mnanielewa? They have never slept hungry, these people. So they don't understand what we mean by hunger. Hawajui ni nini tufanye. Mi nauliza wewe, mtu wa hapa Gikomba, sasa wewe ukipatia mtu mwenye hajawahi kulala njaa ati aende apunguze gharama ya unga, si atazunguka mpaka Yesu arudi bila ya kujua ni nini atafanya? Ama mnasemaje? Tunaelewana? Neguo kana tiguo?